Ripoti za hivi karibuni zinaonyesha kwamba takriban watu 84 kati ya 1000 wanaugua ugonjwa wa malaria ikilinganishwa na 112 mwaka wa 2016. Hata hivyo, mwelekeo huu unaweza kubadilika kutokana na kupunguzwa kwa ufadhili wa USAID katika sekta ya afya. Dunia inaposherehekea siku ya malaria, Katibu wa Huduma za Afya na Viwango vya Kitaalamu Mary Muthoni sasa anatoa wito kwa juhudi za pamoja zinazojumuisha uwekezaji zaidi katika afya.
Over the past 1 year, Kenya has undertaken critical interventions that have accelerated progress in malaria control, and one of it being the conducting of an end-to-end digitalization of mass net distribution campaign. And this campaign delivered 14.6 million long-lasting insecticidal nets across 24 counties, and we reached 4.5 million households, and that covered a population of about 28 million people. This was against the target population, but we managed to reach 94% of that target population.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tunapunga unyunyu tena kidogo, lakini tunarejea hivi punde na taarifa zaidi.
In the heart of Kenya's fertile farmlands, our story begins. Harvested with care, our maize is transformed using state-of-the-art milling technology, ensuring every grain is perfect.